Babul khushu'i fi salati, mlango huu unaelezea unyenyekevu katika sala. Unyenyekevu katika sala ni roho ya sala. Kama kila kiumbe kina roho, basi sala roho yake ni unyenyekevu, na ni jambo ambalo lina kithirisha thawabu nyingi. Unyenyekevu ukipatikana, sala ya mja itakuwa na thawabu nyingi, na iwapo unyenyekevu utakosekana, sala ya mja pia itapungua thawabu na ujira. Kwa hiyo, kwa kulingana na utulivu wa akili yake, mwenye kusali akili yake atakapokuwa ameituliza, ikawa ni yenye kuzingatia kile ambacho anachokifanya, kile ambacho anachokisoma, ndivyo ambavyo ujira utakapokuwa mwingi zaidi. Na kila akili yake itakapokuwa inahama ndani ya sala, ikaenda sehemu nyingine, ikawaza hiki na kile, ndivyo ambavyo ujira na thawabu zitakapokuwa zinazidi kupungua kwa mtu huyo. Kwa ajili hiyo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wale ambao katika sala zao wananyenyekea, walladhina hum fi salatihim khashi'un, akawasifu wale ambao katika sala zao wananyenyekea, biannahum, ya kwamba wao alladhina yarithuna alfirdaus, watairithi pepo ya Firdaus, hum fiha khalidun, katika pepo ya Firdaus watakaa milele na milele. Sasa mtu ili apate unyenyekevu ni sharti moyo wake uwe hadhir. Tukisema hadhir, uwe makini, uwe una utulivu. Na ili upatikane utulivu wa moyo wa mtu ndani ya sala, kuna sababu za kuweza kupata jambo hilo. Miongoni mwa sababu zinazopelekea moyo wa mtu kuwa na hali ya unyenyekevu, alisti'adhatu minash shaitan, ni mtu kujikinga kutokana na shaitan. Kabla sala kuanza, anaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha bismillah, kisha anasoma sura. Akijikinga kutokana na sheitani, sheitani atakuwa yuko mbali. Akishakuwa yuko mbali, moyo wake utakuwa una unyenyekevu. Kwa jambo la kwanza ambalo litasababisha moyo wake mtu kuwa na hali ya utulivu na unyenyekevu na kuwa na hali ya kuhudhuria, basi ajikinge kutokana na sheitani. Lakini jambo la pili, watadabburu qira'atu salati, kuzingatia kile kisomo ambacho anakisoma. Tadabburu qira'ati sala, kuzingatia kile kisomo anachokisoma ndani ya sala. Awe makini kwamba nasoma aya fulani, nasoma sura fulani kwa umakini sana. Ule umakini utamfanya yeye apate unyenyekevu ndani ya sala. Kadhalika Awe anazingatia baadhi ya adhikari ambazo anazileta ndani ya sala. Mfano anaposema subhana rabbiyal azim, awe anajua kwamba huyu ambaye namtaja hapa ni yule aliyetakasika na mapungufu, na adhikari zingine azilete kwa umakini, awe anazingatia. Mmeiona sababu ya kwanza, kujikinga na sheitani. Sababu ya pili, kuzingatia kisomo anachosoma ndani ya sala. Sababu ya tatu, awe anazingatia dhikri anazozileta ndani ya sala. Pia miongoni mwa sababu zinazofanya moyo kuwa hadhir, ja'alu sutrati, kuweka sutura mbele kwanza kabla kuanza kusali. Sutura umeiweka kama tulivyosoma hapo nyuma, kisali mbele ya sutura na kuwa na utulivu na unyenyekevu. Waja'alu an-nadrati mawdhi'i sujudi, sababu nyingine, macho ya yule anayeswali awe anatizama pahali pa kusujudia pale, asiwe anatizama macho yake anaangalia tandabui pale, feni ile izunguke vizuri, yule nani, macho yako juu kama kishingo feni, la, bali macho yake yatizame pale anapotaka kusujudia. Kwa hiyo jambo lingine, aingie ndani ya sala hali ya kuwa mambo yake ameyaweka vizuri, aende chooni vizuri, asiingie hapa hali ya kuwa na bano na haja kubwa. Jambo hilo litamuondolea unyenyekevu. Imamu akisalisha huko anaona imamu anachelewa, anataka aende chooni. Kwa hiyo akakidhi haja zake kubwa na haja ndogo, na kama alikuwa na njaa, chakula kilikuwa tayari, ale kwanza, kama tulivyoona huko nyuma, ale kwanza, aingie hapa akiwa amepungukiwa na ile mishughuliko. Vile vile kama alikuwa na hali ya usingizi, auondoe usingizi wake, ima kwa kuoga au kunawa na mfano wa mambo kama haya. Akiingia ndani ya sala hali ya kuwa na usingizi, unyenyekevu hautopatikana, atakuwa na yumba na kulala. Hizi ni baadhi ya sababu zinazofanya moyo kuwa hadhir. Kwa ajili hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam naha anis salati halu hudhuri at-ta'ami, amewakataza watu kusali wakati ambao chakula tayari kimeshaandaliwa. Mtu akaa chakula hapa anaenda kusali, amekataza. Kwa sababu gani? Akienda kusali hali ya kuwa na kitamani hiki chakula, jambo hilo litamfanya yeye akose unyenyekevu. Kwa hiyo ale kwanza, kisha akiingia ndani ya sala hali ya kuwa amemaliza, yeye atakuwa na unyenyekevu na umakini kabisa. Au mudafaati al-akhbathain, au amemkataza mtu kuingia ndani ya sala hali ya kuwa amebana na haja mbili, kwa sababu mambo haya yote yanamshughulisha mwenye kuswali. Na jumhuri ya ulama wakasema kwamba sala yake itakuwa ni sahihi yule ambaye anasali ana hali ya wasiwasi fulani, sala yake itakuwa imesihi, lakini itakuwa na mapungufu. Sala yake itakuwa imesihi pamoja na mapungufu ya thawabu zake. Na ameeleza Imamu Abi Hamid Al-Ghazali wa Ibn al-Jawzi Ila batlaniha, sala yake ni batil. Kama anaingia ndani ya sala na akaisali hali ya kuwa hana unyenyekevu, akaisali haraka haraka kama yule musiu salatahu, akamwambia Mtume, nenda karejee sala yako, kwani wewe ukusali kitu? Akasema sala ikikosa unyenyekevu sala yake ni batil. Tunaingia katika hadithi. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla fi khamisatin laha a'lamun fanadhara ila a'lamiha nadratan falamma insarafa qala idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahmin wa'tuni biambijaniyati Abi Jahmin fa innaha alhatni anifan an salati. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Imamu Muslim na wengine wasiokuwa hao, kutoka kwa Mama Aisha, radhi za Allah ziende juu yake, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam salla fi khamisatin, alisali katika nguo ambayo ina rangi rangi tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali hali ya kuwa mbele yake kuna khamisa. Khamisatin ni nguo ambayo ina rangi rangi tofauti tofauti. Imefahamika eh? Anasali hali ya kuwa mbele yake kuna nguo ambayo ina rangi au mapicha mapicha, lakini si ya viumbe hai. Laha a'lamun, nguo hiyo ina rangi rangi nyingi na mapicha mengi. Fanadhara ila a'lamiha, akatizama zile picha zake, nadharatan, tizamo moja, kwa maana alitizama mara moja akarudisha akaendelea na sala. Falamma nsarafa, alipomaliza sala yake, qala, Mtume akasema, idhhabu bi khamisati hadhihi, ipelekeni nguo yangu hii, ila Abi Jahmi, kwa Abi Jahmi. Abi Jahmi ni muuzaji maarufu wa vitambaa vya nguo katika Madina. Abi Jahmi ni muuzaji maarufu wa vitambaa vya nguo na nguo kwa ujumla katika eneo la Madina. Na huyu Abi Jahmi ndiye ambaye aliitoa nguo akaifanya nguo hiyo kuwa ni zawadi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa amepewa hiyo nguo, nguo yenyewe Mtume akaiona kuwa ina mapicha. Alipokuwa ametizama tu wakati akisali, alipomaliza sala akasema, ipelekeni nguo hii kwa Abi Jahmi ambaye yeye ndio alionipa nguo hii kwa zawadi, irejesheni. Waatuni biambijaniyati Abi Jahmi, Na nileteeni nguo nyingine ya Abi Jahmi. Wa atuni bi ambijaniyati, na nileteeni nguo nyingine ya Abi Jahmi. Ambijaniya ni nguo ambayo inakuwa na pembe nne. Ambijania ni nguo nzito ambayo haina mapicha, na nguo hii inakuwa ni kama unavyoona shuka ambayo inakuwa na pembe ngapi? Pembe nne, ambayo inatengenezwa kutokana na sufi. Fa innaha alhatni anifan, hakika nguo hii ambayo nimekuambieni irudisheni imeniondolea unyenyekevu wangu muda mfupi uliopita wakati nipo katika sala. Fa innaha alhatni anifan an salati, hakika nguo hii imeniondolea muda uliopita unyenyekevu ndani ya sala yangu. An Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam salla fi khamisatin, alisali mbele ya nguo, laha a'lamun, nguo ambayo ina mapicha au rangi tofauti tofauti. Wakati anasali, fanadhara ila a'lamiha nadharatan, akayatizama mapicha yake tizamo moja. Yani mfano alikuwa anatizama chini, akapeleka macho kisha akarudisha. Kitendo kile cha kuangalia yale mapicha, yale marembo yaliyomo kwenye nguo, kikamfanya afikirie yale mapicha, mawazo akawa anawaza nguo hii imerembekaje, imekuwaje. Jambo hilo la kutafakari kwamba haya malembo yapoje linapunguza nini? Unyenyekevu. Falamma nsarafa qala, nazama alipomaliza sala yake akasema, idhhabu bi khamisati hadhihi, ipelekeni nguo hii ila Abi Jahmin, kwa Abi Jahmi ambaye tumesema alitoa zawadi. Mkiipeleka mwambieni kwamba hii nguo mtume kaikataa, kwa kuwa umekusudia kumpa zawadi. Anasema hivi, wa atuni bi ambijaniyati Abi Jahmi, nipeni nguo nyingine nzito ambayo haina mapicha ya Abi Jahmi. Hii ya mapicha tukuachie, toa nyingine tumpelekee yeye, kama umekusudia nini? Kheri. Na kwa nini anairudisha? Si kwamba yeye haitaki. Anasema fa innaha alhatni anifan an salati, hakika nguo hiyo imeniondolea unyenyekevu ndani ya sala yangu muda uliopita. Abi Jahmi nini alifanya? Akachukua nguo nyingine nzito akawapa hawa, akachukua hii akaiweka hapa, hii nitaiuza kwa wengine. Nini tunajifunza katika hadithi hii? Mtu anaposali ahakikishe pahali hapo pako sawa, pako salama, hakuna marembo, hakuna kioo. Kisali unajitizama, kisali unajiona, kisali kadha. Jambo hilo linakupunguzia unyenyekevu. Sasa tizama, ikiwa mapicha yenyewe sio ya viumbe hai, vipi akiwa mapicha ya kina Ronaldo? Mtu unasali mbele yako kuna mtu ana picha ya Ronaldo au Neli au nani au maandishi kaandika nyuma I love you. Twawa watatuondolea unyenyekevu kabisa, eh? Naam. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba mtu anaposali pale Aondoshe vitu vyote ambavyo vitakuwa vina shawishi, ambavyo vya marembo marembo na vitu vina hali ya uzuri uzuri, na aondoshe mapicha, aondoshe nini, vitu vingine kama hivyo. Wallahu a'lam bis-sawab. Leo naumwa, kwa ninafanya hivi kwa sababu kama hadithi hamjaelewa tuirudie.
Kuna maelezo tu hapa chini kidogo. Tafsiri.
Maelezo huko hamna.